Maana yake ni jina. Tukasema al-ismu maana yake ni jina. Jina ni nini? Tunasema huwa kullu lafdhin, huwa ni kila nacho ni, huwa nacho ni kullu lafdhin, ni kila tamko. Huwa kullu lafdhin ni kila tamko, yadulu kinachoonyesha, ala dhatin, kinachoonyesha juu ya nini? Juu ya dhati au kitu, au maana, au kikawa kinaashiria maana fulani, au hadathin, au tukio fulani, ghaira, pasipo, muqtaranin, na mafungamano, bizamanin, ya wakati. Kwa hivyo al-ismu huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, yadulu ala dhatin, kinachoonyesha juu ya dhati ya kitu, au maana, au maana, au hadathin, au tukio, ghaira muqtaranan, pasipo na mafungamano, bizamanin, ya wakati. Kwa hivyo ukisoma neno lolote au tamko lolote ambalo halijafungamana na wakati wowote, hilo neno au hilo tamko tunasema ni jina. Tuangalie mfano. Mfano kitendo cha kusoma. Mfano wa kitendo cha kusoma tunaweza tukapata nomino inayoitwa kisomo. Kwa maana kisomo hiyo sio kitendo tena, hiyo imekuwa ni jina. Mfano tunasema alqiraatu, alqiraatu, ama sivyo alqiraatu kwa maana nini? Ya kisomo. Alqiraatu kwa maana ya kisomo. Nyingine alkitabu. Alkitabu, alkitabu maana yake ni nini? Ni kitabu. Kwa hivyo hakuna mafungamano yoyote yale. Almadrasatu nayo pia ni jina. Almadrasatu, almadrasatu nalo pia ni nini? Ni jina. Kwa maana hakuna mafungamano yoyote ya wakati iliyopo katika maneno hayo. Almadrasatu ni madrasa, alkitabu kwa maana ya kitabu, alqiraatu kwa maana nini? Ya kisomo. Kwa hivyo hakuna mafungamano yoyote yale ya nini? Ya wakati. Kwa hivyo maneno kama hayo yasiyokuwa na mafungamano yoyote yale na wakati wowote, aidha ni wakati uliopita au wakati uliopo, hilo tamko tunaita ni al-ismu. Kwa hivyo al-ismu huwa kullu lafdhi, ni kila tamko, yadullu ala dhatin, kinachoonyesha au kuashiria juu ya dhati ya kitu, au maana, au maana ya kitu, au hadathin, au tukio, ghaira muqtarani, pasipo.